Viongozi wote, asante kwa wanakwaya, asante kwa wana youth, asante kwa wote walishuhudia, asante kwa washiriki wote, kwa umoja tumekuwa nayo, tumesema ni asante. Tushukuru Mungu, tuseme tu asante kwa yale yote ilikuwa imetokea. Ni upendo wa Kristo, upendo wa Mungu ikiwa ndani yetu yote inawezekana. Na asante kwa dada, asante kwa ndugu ambao ulishughulika, ambao ulitoa, hata kama ukutoa wewe ni mshiriki wetu, tunasema ni asante. Mungu akubariki sana, kuongoza kulinde. Tunapoanza Jumapili leo tukiendelea mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu akulinde, kuongoza, akupe kibali. Fungua moyo wako unapolia watu yako katika wiki inayokuja. Hii ni wiki ya kufungua shule na ile wiki nyingine. Aminia watu wako waenda shuleni, wako nursery, wako primary, wako secondary, wako college, wako university, wako college, wengine university. Omba neema ya Bwana Yesu kubariki kazi ya mikono yako, ibariki biashara yako, ibariki watu yako ambao waenda masomoni, waenda masomoni, waenda masomoni. Waombee karia zao, waombee karia zao, waombee nyota elimu, nyota ya akili, nyota ufahamu iwashukie asubuhi ya leo. Nyota, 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 nyota ya akili, ya elimu, ya karia, ya masomo. Omba, omba, omba. Waambie Mungu, asubuhi ya leo naunganisha nafsi yangu, moyo wangu, spirit yangu na madhabahu yako ili umuonekanie watu yangu wanaporudi shuleni. Onekanie ndugu, labda watu wa ndugu yako, watu wa dada yako. Waombee, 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 kisha nguvu za Mungu, kisha Roho Mtakatifu. Waite kuwataja majina yao, majina ya watu yako. Wana shuleni wataje, wataje, wataje. Kuna adui ametaja majina yao, amechukua majina yao, amechukua picha yao, amechukua akili yao, amepeleka baharini, amepeleka kuzimu, amepeleka kwa milima. Omba utoe majina yao kwa kuzimu, majina yao ing'ae katika jina la Yesu. Majina yao, majina yao, majina yao ya biashara, ya kazi, ya ndoa, ya elimu. Ime wana watu unasa, watu unasa, lakini leo hakuna. Leo, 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 leo.
Jina, jina,
Omba, amini, amini jina la watu yako.
Yesu,
Jina, jina, jina ya Yesu yeko majina ya watu yako. Kwa kazi yako, biashara yako, kwa elimu yako, maisha yako itatawala. Damu ya Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu itatawala.
jina, jina, nilipendalo jina Yesu, jina tamu, nilipendalo jina,
Omba watoto wiki ijayo shuleni.
jina,
Term 3, term 3, term 3. Omba, omba, uko na watoto wako, wa dada yako, wa ndugu yako, wa jirani yako.
Yesu, jina tamu,
Omba, omba.
Ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina lenye uwezo ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu.
Moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Katika
Jina la Yesu, jina la Yesu.
Mhubiri 6:4, Mhubiri 6:4, Mhubiri 6:4, soma. Leo amini, tarehe 25 Jumapili ya leo, kuna jambo, kuna neno, kuna nguvu, kuna kibali, kuna uwezo Mungu anakutenda ndani ya maisha mwako, ndani ya watu yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya kazi ya Mungu, ndani ya huduma, ndani ya wanayouth, ndani ya wanakwaya, ndani ya viongozi wote, katika jina la Yesu. Amini, amini.
Soma kitabu cha Mhubiri 6 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema hivi:
Mhubiri 6 mstari wa 4. Mhubiri 6 mstari wa 4. Asante, soma.
yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza.
Amen.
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 Maana yake ni kuna watu wanaobatili, wana njia mbaya, wana nia mbaya kwa hii term 3. Kwa hii mwezi wa mwezi wa 9, wa 9, wa 10, 11, 12, kuna watu wa nia mbaya ambaye wanachukua jina lako. Wakishachukua jina lako, wakichukua picha yako, wakichukua nywele yako, wakichukua nguo yako, wanapeleka kwa mambo ya uchawi na mambo ya uganga, ili jina lako ambao ungekuwa mtawala, ambao ungesoma, ungekuwa na ndoa, ungekuwa na biashara, ungekuwa na kazi, inachukuliwa, inabadilishwa, inawekewa giza, giza ya ajali, giza ya talaka, giza ya rejection. Watu walikuwa wazuri, walikuwa elimu nzuri, wanawekewa giza ikifika muhula wa tatu, waoni chochote katika mtihani wao, hawana hata hamu ya kusoma. Haleluya!
Amen.
Inafaa tuombe sana. Ni vita. Vita ya term 3 ni kali sana. Vita muhula wa tatu kuanzia mwezi wa 9, 10 na 10 na 12. Wanajua kuna kitu Mungu amekutolea kuanzia Januari, akabariki maisha yako. Sasa Mungu anakamilisha, wanakutafuta. Wanawekewa giza. Usiku wanalala, anaota ndoto mbaya ya wanyama, ndoto ya watu wanapiga usiku, wanaita majina, wengine wanasikia watu wanawaita, ni mchana, ni asubuhi, ni jioni, usiku, wanashinda ni nani? Kumbe ni mazimu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakachukua majina yao. Sasa hivi kuna watu wanaangalia majina yote yako. Anaitwa Jane, anaangalia Jane, ni ndoa yake, ni biashara yake, ni kazi yake, ni watoto yake, ni masomo yake, ni career yake. Wanaikamata jina. Wakishakamata jina, wanaifanya matambiko, wanaifanya kafara, wakienda kwa ile jina, wakimwaga ile damu ya wanyama ya ndege, wananena kwa ile jina, kwa sababu hiyo jina ina career ya masomo, hiyo jina iko na biashara, hiyo jina iko na ndoa, hiyo jina iko na watoto, hiyo jina iko na mali, hiyo jina iko na shamba.
Yes. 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 Yes.
Wanaiangalia, wanaona nini, Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Weka mikono pamoja. Jina la Yesu linafanya kazi. Weka mkono pamoja, tuimbe wimbo wa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Karibu. Jina. Weka mikono pamoja na uamini. Itisha damu ya Yesu kwa mikono yako, kwa uso yako, kwa sura yako. Wengi walichukua pesa yako, wengine wakachukua nguo, wengine wakachukua nywele, wengine wakachukua akili. Uliona kwa ubatizo, mwingine anasema kwamba hafai kubatizwa. Kwa sababu gani? Alichukua nguo, akachukua nywele, akachukua udongo, lakini tuliomba, alibatizwa.
Amen.
Hata kwa maji alisumbua, kwa sababu pepo ilisema lazima atakufa kwa maji. Lakini kwa sababu kuna damu ya Yesu hakufa, atoka ubatizo kama amefanikiwa. Hata leo ibada leo, hata utafanikiwa katika
Jina la Yesu. Damu
Weka mikono kwa bidii, omba, ombea jina watu yako, taja jina ya mke wako, bwana yako, ndugu yako, dada yako, wazazi wako, jamii yako.
safisha kabisa. Damu,
Wataje, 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 wataje. Labda jina lao limepelekwa makaburi, labda majina yao kwa milima, labda kwa njia panda, labda kwa misitu, labda kwa bahari. Majina, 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 majina ya biashara, majina ya ndoa, majina ya kazi, majina ya duka.
damu ya Yesu kusafisha kabisa.
Yes.
Damu ya Yesu kusafisha kabisa. Damu,
Damu ya Yesu kusafisha kabisa.
haleluya Baba.
Damu ya Yesu kusafisha kabisa. Jina, jina, jina
Damu ya Yesu kusafisha kabisa.
inasafisha madhabahu ya kuku, madhabahu ya ndege, madhabahu ya wanyama, ile majini kwa barabara, majini kwa nyumba yako, majini kwa ndoa yako, majini kwa kazi yako, unasafisha, inasafisha.
Damu ya Yesu kusafisha damu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kusafisha kabisa.
Yeah.
Damu ya Yesu
Alilia, alilia kwa sababu ya jina lake.
kusafisha
Jina lake litusiwa, jina lake litusiwa, jina lake litusiwa, alitusiwa. Lakini Mungu alibadilisha jina matusi kwa jina baraka.
damu ya Yesu. Haleluya Baba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya Baba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya Baba. Ewe Yesu Baba. Damu ya Yesu inaponya magonjwa, yaondoa laana. Ewe Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Katika
Jina la Yesu, jina la Yesu.
damu ya Yesu inasafisha yote. Damu ya Yesu inasafisha kabisa.
Amen. Amen.
Inasafisha watu yako, inasafisha ndoa yako, inasafisha nyumba yako, inasafisha kazi yako, inasafisha biashara yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kila madhabahu iliyopandwa kwa majina yako, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya masomo, wakachukua jina, wakachukua jina, ikawekwa baharini, kwa makaburi, kwa makaburi, kwa njia panda, kwa misitu, kwa milima, kwa mitungi ya nyoka, ya majani.
Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Hela. Kamata hiyo. Kamata. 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 Jina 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 Jina. Yes. Yes.
Leo, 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 kila jina, kila jina, kila jina, kila mapicha, kwa nywele, kwa udongo, kwa nguo, kwa biashara, kwa kazi, hiyo jina iliyowekwa kwa kaburi, iliyowekwa kwa Biashara, jina ya passport, jina ya visa, jina ya kampuni, jina ya duka, ya salon, hoteli, yoyo, fire, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, na kushika, inaenda, inaenda, chomeka, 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 yoyo, madhabahu, madhabahu ya nyoka, madhabahu.
Na madhabahu ya leo, Isaya aliunganisha matoleo yake na ya madhabahu na akainuliwa. Hana alijiunganisha na madhabahu baada ya kufunga na kuomba, matoleo ya sadaka yake alijiunganisha na madhabahu, na alikuwa jina lake ilikuwa ni ya matusi, maisha yake ilikuwa ni matusi, na ile matusi yalikuwa na baraka, akapokea watoto na watoto wake watawala. Kwa hivyo leo ni kuvunja majina yote ya matusi, majina yote maskini, majina yote ya talaka, majina yote ya delay, majina yote ya stagnant, majina yote ya ajali, majina yote ya giza wale kwa maisha yako, kwa boma lenu, kwa ukoo yenu, inatoka leo na mafanikio ya Bwana Yesu itakutawala. Asante.
Kuhubiri habari njema kwa walimwengu wasikie. Amenituma kutangaza wafungwa kufunguliwa, vipofu wapate kuona, na mateka kuwekwa huru. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Tengeneza njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kila bonde na lipajazwe, na kila kilima kishushwe, palipopotoka panyoshwe, palainishwe kote kote, na wote wenye mwili watakuona wokovu wa Bwana. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Shikeni hukumu zangu, mkatende haki yangu, maana wokovu wa Mungu karibu kuwajieni. Sheria yafanye haya, mwanadamu azishikae sabato zangu azivunje, aambatane naye Bwana. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Na yule aonaye kiu kisimani kina maji, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha. Kwa nini matone ya fedha kitu kisicho chakula? Kwa nini matone ya fedha kitu kisichoshibisha? Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Piga makofi kwa makofi na kwaya. Mungu awabariki sana na kwaya. Chukua dakika moja tu kusema asante Bwana Yesu. Nashukuru kwa matendo yangu nimetoka madhabahuni. Mungu ubariki. Matoleo yangu ni sadaka fungu la kumi la shukrani. Hata Hana ilibidi aombe na afunge na toe. Kwa hivyo shukuru kwa matoleo yako umetoka madhabahu. Kama alichukua Walichukua nywele, nguo, nini, tunataka kuomba sasa. Wakachukua majina yako, tunataka kuomba sasa. Tutoe jina ya nyota ya kazi, jina ya nyota ya ndoa, jina ya nyota ya karia, irudi hapa uende nayo nyumbani katika jina la Yesu. Paza sauti. Jina mzee ya primary, ya secondary, ya career college wameichukua peleka baharini. Inarudi leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wachukua jina mtu yako, wakafunga ndoa yake, wakafunga ndoa yake, wakafunga ndoa yake. Hiyo jina tutairudisha leo. Jina la mtu yako awe na ndoa, awe na kazi, awe na visa, awe na passport, awe na cheo katika jina la Yesu. Jina, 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 jina. Jina, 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 jina. Majina ingine walichukua picha, wakachukua udongo ya boma, wakachukua nywele, nywele yako ilienda, picha yako ilienda, nguo yako ilienda, kumbe inatafuta jina, jina la cheo, jina la ndoa, jina la biashara inatafutwa katika jina la Yesu. Leo tunarudisha damu ya Yesu. Walibadilisha nyota ya karia, nyota ya ndoa, ukapewa fotokopi. Watu wengi wana baraka za fotokopi. Walibadilisha majina yao, majina yao ilikuwa utawala, ilikuwa ya masomo, ilikuwa ya kazi, ilikuwa ya biashara, ilikuwa ya matajiri. Wakabadilishwa wakapewa fotokopi. Na leo tunakataa majina na maroho ya fotokopi. Wengine maroho ya mazimu ya baharini ya makaburi iliyowatembelea kwa ndoto, wakikula chakula na nyama, wakiwa kwa masherehe kwa ndoto, kumbe majina yao yanachukuliwa, majina yao yanachukuliwa, majina yao yanachukuliwa na nyota zao. Leo, leo, leo nyota yako itarejea.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo hilo Baba, nitamkapo Yesu,
Jina, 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 jina ya mwanamke yako, ya ndoa yako, ya kazi yako ilichukuliwa, ilichukuliwa. Leo ni kubaya. Uzao wa tumbo yao, akili ya macho yao, akili ya masomo, akili ya mikono yao. Hapana, lazima irejee. Katika
jina la Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mhubiri 6:4. Majina huchukuliwa, inafanywa matambiko, inafanywa kafara.
Hiyo jina waliona nini? Waliona utawala. Hiyo jina waliona nini? Waliona ndoa. Hiyo jina waliona nini? Karia watu yako ya masomo. Hiyo jina waliona nini? Shamba. Hiyo jina waliona nini? Gari. Hiyo jina waliona nini? Maendeleo, mafanikio, utajiri na kuinuliwa. Hiyo jina waliona nini? Waliona ukienda ng'ambo ukipata passport pale visa utaenda. Wakafungia passport yako, wakafungia visa yako, majina huchukuliwa. Leo zinarudi zote.
Amen.
Soma.
Tusoma kitabu cha Mhubiri 6 mstari wa 4. Yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza.
Na jina lake limefunikwa na giza. Zaburi 37:12.
Tasoma Zaburi 37 kuanzia mstari wa 12, inasema hivi: nalo hugeuzwa huku na huku,
Endelea. 37:12.
asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki.
Ndio hiyo. Pale amechukua majina yako. Na asiye yake ambaye penda watu yako nyumba yako, anainua mabaya, anabadilisha nyota ya kazi, unapata kazi ya photocopy. Watu wengi hapa maisha yao ni photocopy. Kuna mtu anatembea huko na nyota yake ya ubiri, nyota yake ya kuimba, ya huduma, ya ndoa, ya biashara, ya masomo, ya university, ya college, ya primary, anatembea nayo kwa sababu anasema kwamba wasio wake walinuia kutenda mabaya, wakachukua majina yao, majina yao, majina yao, wakabadilisha ile nyota, wakapeana photocopy.
Yes. Yes. Yes.
Ambia mwenzako nyota yangu inarudi.
Nyota yangu inarudi.
Sitaki photocopy.
Sitaki photocopy.
Sitaki photocopy ya biashara, ya kazi, ya ndoa, ya masomo, ya maendeleo, ya mafanikio, ya shamba.
Sitaki photocopy ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya ndoa, nyota ya masomo, nyota ya maendeleo, nyota ya mafanikio, nyota ya shamba.
Sitaki photocopy.
Sitaki photocopy.
Sitaki photocopy.
Sitaki photocopy.
Sitaki photocopy.
Sitaki photocopy.
Na asubuhi ya leo nyota yangu inarudi.
Asubuhi ya leo nyota yangu inarudi.
Ni nyota ya akili, ni nyota ya macho, ni nyota ya kazi ya mikono, ni nyota ya uzao wangu, ni nyota ya miguu yangu, ni nyota ya mali elimu, ni nyota ya kazi.
Nyota ya akili, nyota ya macho, nyota ya kazi ya mikono, nyota ya uzao, nyota ya miguu, nyota ya elimu, nyota ya kazi.
Inarudi leo katika
Jina la Yesu.
Amen. Baada ya kuchukua majina yao, walinuia mabaya, walikaa mahali wakifikiria tufanye nini? Tuharibu jina yake utawala, tuharibu jina amefanya harusi, tuharibu jina anaoneka kama anaenda kuoleka, tuharibu jina na darasa lingine, tuharibu jina term 3 anafanya mtihani na anakupita.
Yes.
Wakamtafuta, wakamtafuta.
Kabisa.
Leo ni kubaya, leo ni kubaya.
Oh, oh, jina.
Aliyechukua picha yako, akachukua majina yako, akachukua sauti yako kupitia kwa simu ukiongea, leo ni kubaya, zinachomeka katika.
Jina la Yesu.
Ndio leo tunaanza mahubiri. Na tunaingiza, tunatoa macho letu hapa, kwa sababu mwingine pesa yake ilichukuliwa, mwingine ameweka picha hapa, mwingine ameweka passport hapa, mwingine ameweka visa hapa, mwingine ameandika prayer request ya watoto yake, ya ndoa yake, biashara yake, yake mwenyewe iko hapa. Kwa sababu gani? Anaandika prayer request kwa gani? Kwa sababu kuna mchawi, kuna mganga, kuna watu roho chafu wanaandika prayer request yao ya kuhusu watoto yako, ili wafanye nini? Wabadilishe nyota yao ikuwe photocopy. Amen.
Amen.
Unatoa kwanza, ili wakati injili inapita inasafisha, inasafisha. Roho Mungu inaposhuka mahali hapa, inaangalia jina, inaangalia jina, inaangalia udongo, inaangalia picha, inaangalia njia jina.
Yes. Yes.
Inachukua nguo yako, wakachukua sura yako, wakachukua jina yako, wakachukua boma yako, wakachukua gari yako, wakaweka masauti. Tunapoanza kuomba kupita kwa ile maombi ya kufunga na kuomba, Roho Mungu inashuka hapa.
Yes. Amen.
Inaposhuka hapa, inaona jina ilipelekwa baharini, jina ilipelekwa makaburi, kwa njia panda.
Yes.
Mganga fulani alichukua nguo yako, akachukua picha yako kwa mtungi ya manyoka, mtungi ya makombe, mtungi ya majini. Na leo ni kubaya, hiyo mitungi inabomoka, hiyo manyoka inachomeka, ni machua, ni mapanga zinachomeka katika
Kwa jina la Yesu.
soma.
Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki.
Hey!
Endelea.
Na kumsagia meno yake.
Anakusagia meno. Amen. Anarudia mabaya kwa mwenye yake kwa sababu umekubali kuokoka. Walikufunga utasa, walikufunga usiolewe, walikufunga usioe, na wale pia wamefunga kila sehemu fulani, tunaomba leo wafunguliwe.
Amen.
Wakasaga meno. Hadi mtu anakaa mahali anasaga meno, lazima ufe. Lazima uharibike. Lazima nyota yako iende kwa photocopy. Leo hakuna watu wasage meno, watu waongee, tunawarudishia back to center.
Amen.
Back to center. Back to center.
Amen. Amen.
Kani mchawi alichukua picha yako, akachukua nguo, akachukua majina, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu katika yeye aanguke.
Yes. Amen. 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 Jina la Yesu.
Hapana, wewe yeye aanguke.
Amen.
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 Kama una familia, kama ni ile leo, kama ni ile aanguke katika.
Jina la Yesu.
Walisaga meno. Watu huko wanasaga meno ili mtu akaharibike. Wanasaga meno, usinunue shamba, usijenge, usioe, usioleke, usisome ukienda mbele. Wanasaga meno, lazima ubakie hapo. Na leo hakuna. Ushindi wa Kristo uko ndani yetu.
Amen.
Ushindi wa Yesu uko ndani yetu.
Amen.
Ushindi wa Yesu uko ndani yetu.
Amen.
Simama. Worship. Niende kuomba leo. Amini, baada ya kubatiza kesho, batiza jana na ibada leo, utoke hapo umefunguliwa, uchukue nyota yako utembee nayo. Mambo ya photocopy tatuta. Fungua moyo wako unapoenda kuabudu. Lia watu yako, lia ndoa yako, utaki photocopy. Nyota yako lazima irudi.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, mwenye uwezo ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana Yesu, ni wewe, mwanzo tena mwisho ni wewe, ni wewe Bwana Yesu. Bwana wewe, Bwana Yesu, ni wewe, unayeweza, ni wewe, ni wewe Bwana.
Majira yako, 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 yako. Majira yako, yako, majira ya biashara.
Baba yangu, Bwana Yesu, ni wewe, pokea sifa zote, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, ni wewe, unatosha Baba, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana, Bwana ni wewe, mwenye nguvu zote ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana. Hey! Baba, Bwana ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Baba, ni wewe Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu, ni wewe Bwana Yesu, wewe ni Mungu unaweza, ni wewe Bwana Yesu, wewe pekee wastahili, ni wewe Bwana Yesu, wewe pekee unaweza, ni wewe Bwana Yesu, wewe ni Baba wa milele, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, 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 ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Tumekusanyika tunakuabudu, angalia Bwana. Tunakulilia, tunakuinua, angalia Bwana. Tunakulilia kwa mwenye nguvu zote, Baba yangu. Baba angalia Bwana. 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 Yesu angalia Bwana. Jehova angalia Baba. Yesu angalia Baba. Jehova angalia Baba. Yesu angalia Bwana. Jehova angalia Bwana. Yesu angalia Baba. Jehova nena na mioyo yetu. Yesu tawala maisha yetu. Baba chunguza maisha yetu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, na uwezo na mamlaka Jehova. Ni jina la Yesu pekee Baba ina nguvu na uwezo Baba. Ni jina ambayo inasafisha, inabariki na inua. Baba, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo. Washa damu ya Yesu, washa jina la Yesu, washa jina la Yesu, washa jina la Yesu, jina la Yesu Baba. Waki kwa maisha yao. Angalia kijana, angalia binti, angalia mjane, angalia baba, angalia baba, angalia wana yote, angalia wana kwaya, angalia kanisa lako, angalia huduma yako. Watembelee, Baba Yesu watembelee, Baba Yesu watembelee, Baba Yesu watembelee. Wengine Baba, wamekuja kanisani kwa ajili yao, waliingia fotokopi, walikuwa fotokopi, nyota yao yakamatwa, nyota yao ikachukuliwa, majira ya nyota yao, majira ya nyota yao, majira ya kazi yao, majira ya biashara yao imekamatwa. Wengine wengine akili, wengine ya biashara, watoto mikono yao, watoto yao, nyota yao irejee, irejee katika. Asante kwa rudisha, asante kwa bariki, asante kwa pigania, asante kwa tetea, asante kwa tukomba kiamini useme amen. Kwa nafasi, wana youth, panga viti, Na youth tupate nafasi, tupate nafasi. Asante. Haleluya.
Amen.
Salimia watu nane, useme tu asante, nafurahi kuona. Nafurahi kuwa original.
Asante.
Mwambie photocopy imeenda, wewe ni original. Thank you. Thank you Lord. God bless you. Wewe umepata original. Unajua kibali. Salimia watu nane, angalia sura yake vizuri sana, anacheka na tabasamu. Asante. Asante Bwana Yesu. Nafasi. Amen. Amen.
Amen.
Unafurahi kabisa kabisa.
Kabisa.
Wakijaliwa anasema aje?
Eh?
Umor ama wamor?
One more.
Haya, sikie wainya, haya tusikie wa game, wa bed, haya tusikie wa Lego. Naona mimi na Amen. Haya tusikie Waluya.
Amen.
Kimchi. Usangare. Haya, ngoja usikie ingine. Petronila. Aha, inakaribiana. Harriet. Hiyo mno mno. Haleluya. Haya, Wateso. Kwayo.
Alakara.
Lukulu kurukuru kwa. Kurukuru kwa.
Rose.
Amelala. Huyo mama ana bidii. Huyo mama ana bidii. Asante.
Basi nataka tu uinue mikono zako mbele za Bwana, funika macho yako, ambia Bwana kila ambacho umekipokea leo kikuwe permanent. Shetani asipate nafasi tena ya kunyang'anya hilo jina mpya ambalo umepokea siku ya leo. Niambia tu Bwana, whatever I have received today, nyota yangu ya jina langu mpya ya kibiashara, ya kusafiri, ya mali, ya kila kitu, mwambie Baba, nataka ikuwe permanent, ya kwamba shetani asipate nafasi tena nyingine katika jina la Yesu. Basi tunaomba. Baba yangu, Mungu wangu ishiye milele, ninalibariki jina lako, nasema ni asante. Asante kwa neema hii, asante kwa ibada ya leo, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa mtumishi wako ambaye amekuwa baraka ndani yetu. Kuna mambo ameachilia ya kiroho na tumeyapokea. Baba, tunapoondoka tunaomba yakuwe permanent. Ninaombea kila mmoja Bwana anapoondoka hapo pamoja na yeye, ninakataa kila visirani, ninakataa kila mitego, ninakataa kila magonjwa, ninakataa kila mishale ya adui, ninakataa nguvu za wachawi, ninakataa nguvu za waganga zinaweza kuandama tena na kunyemelea nyota yao na majina yao mapya. Kwa jina la Yesu baada ya kuondoa, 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 kwa jina la Yesu baada ya kuondoa. Every monitoring spirit, kila maroho ya uchunguzi ya maisha yao yanachunguza hatima yao na kupeleka ripoti kwa madhabahu ya mapepo. Mchana wa leo, mchana wa leo, hiyo maroho yote tunayawashia moto, hiyo maroho yote tunayawashia moto, maroho ya uchunguzi, maroho ya uchunguzi, maroho ya uchunguzi. Baba choma, Baba choma, Baba choma, Baba choma, Baba choma, choma kila mawasiliano ya mapepo, kila mawasiliano ya wachawi, every communication, tunakata communication, tunakata mawasiliano yao, mawasiliano ya wachawi tunanyamazisha sasa. Network zao tunazifunga, network zao tunazifunga, network zao tunazifunga. Funga, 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 Ya umaskini. Umaskini sio sehemu ya maisha yako. Umaskini sio sehemu ya maisha yetu. Asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, tunakamata kila maroho ya umaskini yanayotesa maisha yetu, yanahangaisha maisha yetu, iwe ni ya kujituma, iwe ni ya kutumwa, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Fire now, fire, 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 fire. Kila maroho ya madeni, kila maroho ya madeni, hauwezi ukamiliki kitu kwa sababu ni maroho ya madeni. Tunayatambua, hiyo ni maroho yote ya kutoka kusema, inahangaisha maisha yako, inahangaisha familia yako. Kila maroho ya madeni, kila roho ya madeni, kila roho ya madeni, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Sema fire, fire now, fire, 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 fire. Ninakemea magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya miguu, magonjwa ya migongo, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya macho, magonjwa ya kifua. Mchana wa leo, hiyo mara ya magonjwa ninaikamata, ninaikamata, inachomeka, inachomeka, inachomeka. Kila magonjwa ya miguu, kila magonjwa ya tumbo, kila magonjwa ya kifua, chomeka, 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 chomeka. Asante Bwana Yesu, asante, unaweza. Tangia siku ya leo, kila mmoja Bwana anatembea kwa mbingu iliyofunguliwa, anatembea kwa mbingu iliyofunguka, anatembea kwa mbingu iliyofunguka. Ukawainue Bwana popote wanapoondoka ndani ya kazi zao, ukawabariki Bwana katika biashara zao, ukabariki Bwana ndoa zao Baba, ukazibariki mahitaji yao Bwana, ukawatimizie. Tunasema ni asante, asante kwa sababu wewe ni Bwana, asante kwa sababu umejibu. Nisilomba Roho Mtakatifu aliye mwombezi wetu akazidi Bwana kutuombea, ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu amina kuomba. Amen.
Piga makofi. Salimia kwa high five ukienda nyumbani. Kwambie moto moto ukienda nyumbani. Unasalimia.